Kwa sababu ya kuhudumiwa na watu wasio na hizi taaluma. Na iko mifano mingi. Tumetoka Dar es Salaam, kiongozi wetu mmoja wa jimbo la Temeke alikwenda hospitali akafungwa vibaya POP lake, kila akilalamika, baadaye akatakiwa kaondolewa ule mkono, akawa anawekwa hiyo kenyula ili awekwe madawa, imewekwa vibaya, matokeo yake mkono umeharibika, amelazimika kukatwa. Nimetoka Mtwara, nimekuta mama mjamzito ambaye amefanyiwa operation. Baada ya kufanyiwa operation amerudi nyumbani akapatwa na maumivu, amerudi amepasuliwa tena, ule mshono umetoa usaha mwingi. Baada ya hapo kwa muda wa wiki mbili akawa anaendelea kutoa usaha mpaka mama yake mzazi alipowaambia manesi kwamba nina wasiwasi mmesahau uzi kwenye huu mshono. Manesi, mama naye anatoa ushuhuda wake wa yale alomkuta. Manesi wanamwambia sisi tumejifunza hii kazi, mpaka mwanawe anakaribia kufa ndio wamemuita yeye ndo kawaambia naomba mtoboe hapa. Ametoboa maeneo matatu, ametoa nyuzi. Sasa hii ndio hali iliyopo kwenye vituo vyote vya afya hapa nchini. Watu wanakufa kwa sababu hii. Wakati unakwenda huko, serikali imeshindwa kuhudumia nchi yetu. Ukienda hospitali leo kama huna fedha unaachwa ufe. Nimetoka Tanga, kituo cha afya cha Kabuku. Nimekuta pale story ambayo iko mtandaoni, watu wanaweza kuiona. Binti anaitwa Mariam, amekuwa mjamzito, amekwenda zahanati akaambiwa hawezi kujifungua kwa kawaida, anatakiwa afanyiwe upasuaji. Amekwenda kituo cha afya Kabuku, amekwenda wakamwambia unatakiwa ufanyiwe upasuaji. Akawaambia niko tayari, na mama yake mzazi akamwambia naomba umsaidie binti yangu. Madaktari wanamwambia si swala la kuwa tayari, toa 150,000. Mama anasema nimeuza mbuzi kupata gari ya kumleta binti yangu hapa, naomba mumsaidie, nitakwenda kuuza hata kibanda changu au shamba langu. Wanamwambia muongozo wa afya tulionao inabidi ulipe kwanza hela ndipo operation ifanyike. Mama akawa anashuhudia mwanawe anavyotaabika, mwanawe analia, analalamika. Mwisho wa siku yule mama na binti yake imebidi waagane. Yaani unaagana na binti yako kwa sababu anashindwa kufanyiwa upasuaji, na yule Mariam Zahoro amefariki pale hospitali. Haya ni mambo yanayotokea kwenye vituo vya afya kwa sababu serikali imeshindwa kuwa na mfumo wa afya unaowahakikishia hakika ya matibabu wa Tanzania. Wasipokufa kwa sababu ya kutoshindwa matibabu, kutoshindwa gharama za matibabu, watakufa kwa kuhudumiwa na wahudumu ambao hawana taaluma au kwa kushindwa kuwa na vifaa tiba vinavyoweza kuwasaidia. Ndugu zangu wa Tanzania, tumetaka leo tuwakumbushe kwamba huu ni wajibu wetu kama taifa, ni wajibu wetu kupima kwamba serikali ya CCM imeshindwa na imethibitisha bila shaka kwamba imeshindwa kwenye maeneo yake yote. Tunao wajibu kama Watanzania. Hii ni nchi yetu. Tulimuondoa mkoloni kwa sababu ya kukosa uhuru wa kuamua nani awe kiongozi wetu. Vinginevyo CCM, maendeleo yaliyofanywa na mkoloni yako mambo yalikuwa makubwa kuliko waliofanya CCM tena kwa muda mfupi. Sa Mwingereza tangu alipoingia mpaka alipotoka alifanya hii reli ya Tazara, alijenga Mwingereza. Leo tunamuomba Mchina tusaidie tuijenge hiyo reli. Lakini tulimtoa kwa sababu tuliona hatuko huru kuchagua viongozi. CCM wamejigeuza wakoloni, wezi wa mali za umma, wanaiba mchana kweupe, na Watanzania wote wanajua kwamba ni wezi. Hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba wakurugenzi wa halmashauri wanaiba. Hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba mawaziri wa nchi hii wanaiba. Makatibu wa wizara wanaiba. Rais mwenyewe, Rais Samia, aliwahi kuwaambia kila mmoja ale kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kwamba wanaiba, hata rais anajua. Wasiwasi alionao ni mtu kuiba na upande wa mwenzie. Ndio nchi tulionayo. Watu wote wanajua kwamba viongozi tunaowachagua ni wezi. Leo mnakuwa na waziri akichaguliwa leo kuwa waziri, baada ya mwezi mnaanza kuona anaporomosha magorofa. Kwa hiyo wizi unafanywa na viongozi wa serikali. Nchi yetu Madhali tunawapa wezi kuiongoza, haitokaa iendelee. Vijana wetu hawatokaa waajiriwe. Fedha za kulipa mishahara vijana wanaoshindwa kuajiriwa waliosomea ualimu ni fedha ambazo serikali imeziiba. Leo suluhisho waliotengeneza CCM wanamwambia waziri wa kilimo Bashe aanzishe mashamba ya BBT Dodoma. Vijana wetu waliosoma ualimu waende kwa Bashe wakapewe mashamba. Vijana waliosomea sheria waende kwa Bashe wakapewe mashamba. Vijana waliosomea uhandisi waende kwa Bashe wakapewe mashamba. Hakuna uthibitisho mwingine kwamba CCM wameshindwa kama leo kuwa na taifa ambalo mashuleni hakuna walimu, vijana wamesomea ualimu, CCM haiwezi kuwaajiri walimu wakasomesha watoto wetu. Kwa hiyo hata miaka 50 ijayo tunatengeneza kizazi ambacho hakikupewa misingi bora ya elimu, wakati walimu tunao. Leo hospitali hakuna wahudumu wa afya, tunao vijana waliosomea taaluma za afya hawajaajiriwa kwa sababu fedha zao zimeibiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kodi walizolipa wazee wao. Matokeo yake leo vijana wetu wote wakimaliza vyuo vikuu inabidi waanze kujifunza bodaboda, waanze kujifunza kulima, waanze kujifunza umachinga. Hatuwezi kuendelea kuwaamini CCM na kuamini kwamba mambo yatabadilika. Ni lazima sote tuungane kwa pamoja, tushiriki kuwaondoa CCM madarakani kwa sababu wameshindwa kuongoza taifa letu. Hii ni kazi yangu, ni kazi yako, hakuna ambaye hajaumia. Na tukaanze na serikali za mitaa, tuhakikishe kwamba tunaweka viongozi ambao wanaweza kusimamia ustawi wa vijiji na mitaa yetu. Tukaweke viongozi ambao watawajibika kwa wananchi, hawatakuwa machawa wa kujipendekeza kwa serikali. Tukiendelea kuwaweka machawa wa kujipendekeza kwa serikali, tutakuwa na taifa ambalo limejaza watu wanaosifia viongozi huku wakijua kwamba viongozi wao ni wezi. Na tukiendelea kuweka hao viongozi ni sawasawa na kuwapa mafisi walinde banda la mbuzi, halafu tukajifanya tunashangaa mbuzi wetu wameliwa na nani. Tunawaomba wananchi wote washiriki kwenye vuguvugu la mabadiliko la wazalendo wa nchi hii ambao wako tayari kusimama kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweka viongozi wanaowajibika kusimamia rasilimali za umma zisiibiwe, wanaowajibika na matatizo ya Watanzania, ambao hawatowageuza Watanzania kuwa wanasesere wa kuwapigia makofi badala ya kujadiliana nao wajibu wao wa kuongoza nchi yetu. Asanteni sana na washukuru wote ambao wamekuja na tukawa pamoja kwenye mkutano huu. Asanteni sana. ACT Wazalendo.